Yes, hello.
Ai.
Ah.
Oh. Ai, naongo ya mama nani.
Sasa nyinyi mnasema aje? By the way, acha nikwambie kitu moja. Kesho si ni Monday. By saa 12:30 nataka kupata kila mtu amefika. Hamwezi kuja the same na mdosi vile anakuja. Ah, hiyo siwezi kubali. Kwa hivyo kesho saa 12:30 mkue pale. Kazi inaanzia saa 1. Na nikipata hamko ama nipate mtu mmoja hayuko. Uambie masaa ya kazi ni 6:30 na sitaki mchezo ya mtu. Mimi nitafuta mtu kazi, mimi mkicheza na mimi. Sitaki hiyo mchezo. Ah. Oh, yaje?
Jambo.
Nasemaje?
Poa sana.
Sema.
Niliacha umeniambia umehamia Karen.
Acha nikwambie kitu moja bro. Wewe ni kijana mdogo sana. Hufai kuwa unaongea na watu wenye wako klasi ya juu kama mimi.
Kwani utoka uomoke kuna shida gani?
Hakuna kuomoka. Ukibarikiwa unafaa yenyewe ukubali.
Nikubarikiwa?
Nataka uniambie chenye unataka bro. Ni pesa hii mimi niende kwa sababu mimi niko shughuli zangu. Na by the way nachelewa juu hata simu nimpigiwa mara karibu tatu.
Bro, ndashukuru sana bro.
Unataka aje?
Ningetaka tu unifanyie shopping bro.
Juu siongei sana. Fanya aje? Tupatane kwa Instagram.
Instagram bro.
Tupatane kwa Instagram sasa.
Bro, na vile umeomoka, si ungeniachia tu bro.
Ni sawa sawa, sikatai, ni sawa sawa. Sawa kijana, fanya aje? Mi juu by the way kuna pahali naitwa, niko mashughuli zangu na niko na haraka. Fanya aje? Unataka nini?
Nataka unifanyie tu shopping kabosi.
Oh, shopping hata si shida. Fanya aje? Wacha tupatane Instagram.
Instagram si
Wacha tupatane Instagram kwa sababu nachelewa. Tafadhali please.
Kweli kabosi?
Nachelewa. Wewe tuonane Instagram, sawa? Wacha mimi niishie.
Kati ya Instagram na shopping ziliana wapi? Otherwise ni sawa tu.
Oya.
Ati umekuja na?
Cheki. Fanya hivi. Nasikia ati ule mbuda mwingine hapo hivyo kimeomoka.
Oh, ule tola. Ndio tulikuwa tunapiga. Ule jamaa anaitwa Momo.
Oh,
Ule jamaa ameomoka vibaya sana.
Si ndio? Baada ya nini story za kusikia?
Mdosi. Yeah. Karibu. Mdosi. Ah, yes. How are you? Ah, my friend. Ah, what? Hey. Hebu kaa hapa bro. Ha.
Nashukuru.
Hata kukue aje, hata maisha ikue mzuri aje kwangu, wale marafiki siwezi wacha. You are the one. You are the best. Najua hiyo story.
Mdosi.
Ah, Mboni. By the way, nimefurahia sana kukuona.
Nashukuru.
By the way, kutoka unajua maisha ya ghetto, tulikuwa tunakaa ghetto huko kitambo. Lakini enyewe kutoka na mimi Mungu anibariki.
Nimekuja nimepata kazi. Sasa maisha ndio haya.
Nakwambia.
Ukiweka Mungu mbele, kila kitu iko sawa.
Unaendeleaje lakini?
Mimi naendelea fiti.
Kwa salama.
Nashukuru.
Na nilisikia ulioa.
Ah! Boni, kwanza tukunywe soda. Kuoa nitaoa tu. Siku itafika.
Na ule mwenye ulioa?
Siku itafika. Sasa niko na kabro kadogo. Unaona? Nastaki nikamalizia hii soda. By the way, hey, unaona vile natambua watu? Ha, bro wangu sitaki story ya bro wangu.
Kweli. Yenyewe kweli ni kuomoka. Nilisikia ulioa. Kwani bibi alienda wapi?
Hiyo story una insist.
Kweli, lakini bibi alienda wapi?
By the way, acha nikwambie kitu moja. Boni, unaona hii maisha yenye tunaishi? Uko na mam, uko na baba, shosho yako huko, hata guka tuseme yako.
Kweli. Aha.
Uko na ma sisters na uko na pia mabro. Unafaa kwanza uvalue hao watu. Hao watu. Hao watu pengine ndio watakuokoa. Wewe unajua vizuri sana vile tu niliingia Nairobi, ni wewe tu ulinikaribisha, ukanitafutia kazi kwa duka. Unakumbuka?
Nakumbuka.
Mimi na kierere yangu, mimi napata pesa mzuri, mdosi wangu ananilipa vizuri, lakini aka kashetani kanaitwa mademu aka. Aka sasa kanaitwa mademu. He, kakaniingia. Na unajua aje? Mimi ni mtu wa kanisa, mimi ni mtu wa kuomba, lakini nilikuja nikavalue kazi kuliko kwenda kanisa.
Na ndio maana hii yote inatokea.
Warembo wakakuja. Nalipa 15,000 a month. Party ya mam. Mam anaenda na 200. Mrembo asubuhi nikiamka. Mrembo saa 7. Mrembo majioni nikilala. Unapata kama ni dos man. Maisha ikanisongesha. Mademu akanifanya nikafukuzwa kazi na mdosi wangu. Sasa nikifukuzwa kazi, niliona demu yeyote.
Walikuacha wote.
Waliniacha wote. Kumbe ndo nilikuja kujua kumbe mwanamke.
Yenyewe kweli.
Lakini finally Mungu ni nani? Nilirudi kanisa, nikaacha watu hao wasichana wote kwa sababu nilijua finally watakuja kuniharibia maisha yangu. Niliacha hizo vitu zote na sasa as you see me, na plan tu kuoa kwa sababu niko na tu mmoja. Na plan tu kuoa, by the next year nitakuwa ni
Amen. Kweli.
Ibu.
Lipa nare.
Oh, nare.
Sifai kutoka. Wewe unafaa utoke nje.
Ah.
Eh. Mambo.
Kwa sana.
Eh, iko poa, iko poa.
Sasa. Sio kuja kunipigia mlango tena.
Sawa.
No. Ngoja tutaonana. Sasa mumo.
Boni, anytime you think on Mumo, you just come.
Nashukuru.
It's open.
Nashukuru.
Just come.
Haya.